Inawezekana tulizembea, hatukuomba, adui akaingia. Sasa yako mambo mengine anaonyesha Mungu wetu anatuonyesha, maana anataka tuombe kwa uchungu sana, kwa mzigo.
Mm.
Amesema sana leo, unajua leo amesema hivi, watu wanafikiri mimi sina uchungu. Akasema mtoto wa kumzaa mwenyewe wa kwangu mimi, anasema yeye alikuwa corona. Anasema alijifungia ndani, akajifukizia kama malimao na nini, akasema sasa amepona. Anasema nikisema hivi sifungi, wanafikiri labda sina uchungu. Mtoto wa kumzaa mwenyewe aliugua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Lakini kuna neno lisilopungua kinywani mwake la kumtaja Mungu tena, leo ilikuwa ni zaidi ya Mungu.
Amen.
Yesu wetu anaweza. Wewe sikilize jioni utapata hiyo habari. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe nitakushangaa Jumanne unakula futari. Wewe ndio adui mkubwa wewe. Utakuwa adui mkubwa. Sasa hivi sio adui mkubwa. Ila nitakushangaa Jumapili Jumanne unakula futari.
Atakuwa korona mwenyewe huyo.
Utakuwa ni adui wa kwanza wewe. Unajua kwa nini Mungu anafanya?
Mm.
Hatafanya kwa sababu tumeomba sana. Ataangalia hatua namna ambavyo tunatamani kumwona Mungu akituhurumia.
Mm, mm.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kitakachomfanya afanye ni zile jitihada za sisi kuonyesha hatuwezi, tunakuhitaji Mungu. Haleluya.
Amen.
Kanisa, haleluya. Na wasomaji wa Biblia mnafahamu sana. Mnafahamu sana. Nani anayeambiwa inuka maana kazi inakuhusu wewe? Imeandikwa wapi? Ezra. Inuka maana kazi
Inakuhusu wewe.
inakuhusu wewe. Sasa nasema sema huo ujumbe ukimtazama mwenzako. Sema inuka maana kazi inakuhusu wewe. Tazama mwenzako.
Inuka maana kazi inakuhusu wewe.
Rudia tena.
Inuka maana kazi inakuhusu wewe.
Sawa? Kwenye wewe kuna mtu amekuona hapo? Haleluya. Kanisa, haleluya.
Amen.
Naomba Mungu atusaidie sana sana. Kazi hii inakuhusu wewe.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Waliokuwepo Jumapili tulikuwa na ujumbe wa Mungu unaosema watu waliokuwa laana wanaenda kufanyika baraka. Tulikuwa na ujumbe unaosema watu waliokuwa laana Mungu anaenda kuwafanya kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya.
Amen.
Haleluya. Kulikuwa na mistari michache tulikazia kutoka kitabu cha Zakaria. Biblia yako fungua ni Zakaria mstari wa 13 ulikaziwa sana, nasema kisha itakuwa kama vile mlivyokuwa laana katika mataifa, e nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, ndivyo nitakavyowaokoa ninyi, mtakuwa baraka, msiogope. Anasema kisha itakuwa kama vile mlivyokuwa laana katika mataifa, e nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, anasema ndivyo nitakavyowaokoa ninyi, mtakuwa baraka, msiogope. Kama vile ambavyo katikati ya watu wewe haukuonekana chochote, ndivyo kama ilivyokuwa katikati ya jamii wewe haukuonekana kuwa chochote. Kwa lugha nyingine, hata ilikuwa mambo ya ukoo hawawezi kukushirikisha, maana Kabla ya kutegemewa, ulikuwa ni mtu usiyetegemewa, mtu ambaye haukupata heshima. Mungu anasema anaenda kukufanya kuwa baraka. Wewe na mimi ambao tulikuwa laana katikati ya mataifa, katikati ya jamaa, ya jamii, lakini anasema ndivyo nitakavyokuokoa na kukufanya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya,